Mtoto wangu mpaka sasa ana umri wa miezi 3, anaitwa Alama, na jina Alama linatokana na lugha ya Kiswahili, alama kwa maana ya alama, ile alama yenyewe.
Okay.
Kama ambavyo mtu anasema alama yangu ni hii, au alama ya kujumlisha, au alama za nyakati.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yaani maana ya neno kabisa alama, na ambao kwa kizungu mimi ni ile tafasiri direct tafasiri ya kizungu ambayo inakuja Mark.
Sawa sawa. Okay.
Mark kwa maana kwamba angekuwa mzungu angeweza kuitwa Mark, lakini kwa sababu ni Mtanzania nimemuita kwa jina la Kitanzania, kwa lugha ya Kitanzania ya Kiswahili, na lengo lake ni kukuza Kiswahili kwa sababu tumekuwa tukitumia sana majina ya Kizungu na Kiarabu.
Yeah.
Asilimia 90 au 85 ya majina ya Kitanzania ni ya Kiarabu na Kizungu. Huo ni ukweli ambao haufichiki.
Mm.
Kwa hiyo bado tunaona mimi kwa tafasiri yangu naona kama bado tunatawaliwa, hatujajitawala bado, kwa sababu tuende mpaka kwenye huku kwenye majina, tuwe na majina yetu, na tuna majina mazuri tu, Amani, sijui na kuna majina mazuri sana ambayo yanatokana na lugha ya Kiswahili ambayo tunadhani tungeweza kuwapa watoto wetu. Na niwaambie tu watu ambao wanatarajia watoto kwamba majina mazuri yapo ya Kiswahili kuliko hata ya Kizungu, na wazungu wengine watakuja kuiga majina yetu baadaye. Kwa hiyo hii ilikuwa tu nimempa jina kwa sababu ya kutaka kuwa na Utanzania zaidi na kwa lugha yangu ya Kiswahili.
Okay. Tangu umekuwa baba, ukiwa na matumaini ama ukiwa na kile kitu kwamba tayari umeleta kiumbe duniani, kwamba ni kizazi kinakutegemea na nini.
Yeah, sure.
Katika hii miezi 3, namna unavyofikiria, namna unavyoishi, kuna mabadiliko yote?
Yeah. Mabadiliko makubwa sana sana sana. Yaani kwanza unajua wanasema unaweza kuwa na mtu unampenda.
Mm. Mm.
Lakini kuna kipindi yuko karibu na wewe, lakini kuna kitu fulani unataka kuwa kama wewe peke yako. Kuna upweke fulani unaweza kukukumba kwa wakati fulani.
Mm.
Lakini toka niwe na mtoto wangu sijai kukutana na upweke wa aina yoyote. Yaani muda wote niko happy, yaani najisikia furaha muda wote, nina sababu ya kutabasamu, nina sababu ya kufurahi kila wakati. Imenibadilisha katika kuwaza, sasa na focus zaidi kwenye malengo, kwenye maisha. Sijifikiri tena mimi, na ninavyofikiria namfikiria zaidi yeye, nafikiria zaidi kwamba ana safari ndefu sana ya kufikia ndoto ambazo atakuwa nazo na vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Na mimi peke yangu nadhani ndo mwenye jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba anapanda zile ngazi za ndoto zake kufikia kwenye ndoto yake. Kwa hiyo kiukweli kabisa kuna utofauti mkubwa sana wa Kala Jeremiah yule ambaye alikuwa hana mtoto na Kala Jeremiah huyu ambaye ana mtoto, katika kuwaza na katika kupangilia katika kila jambo kwenye maisha yangu ya kila siku.
Okay.
Kumekuwa na utofauti mkubwa sana.
Kamesha kukojolea sana najua.
Lazima. Lazima.
Na zile siku za kwanza kwanza za kamezaliwa, unajua vitoto vinalia sana.
Yeah.
Umeshakesha kidogo kwa sababu kanazua.
Bahati nzuri mtoto wangu si mlizi kabisa, huwezi amini. Yaani ni mtoto fulani hivi akilia ana njaa au kajisaidia, vitu viwili tu.
Ah, mm, ah,
Yaani kabisa yani. Ninachofurahi zaidi kwamba siku alivyozaliwa tu, ule muda tu kama dakika kadhaa tu baada ya kuzaliwa hivi, kwa sababu niliomba nimbebe.
okay.
Yaani pamoja na kwamba ni watoto wachanga huwa hawatazami, alinitazama usoni kabisa pia akanikazia macho, nilifurahi sana. Yaani kabisa kama ananiambia kitu.
Ah, kama anakuona tu yani.
Yeah, yaani kama ananiambia kitu nilifurahi sana kiukweli. Yaani unaona kwamba kweli huyu ni mtu ambaye amekuja kwa ajili yangu duniani, na ni mtu ambaye natakiwa nifanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba anafika sehemu ambayo anatakiwa kufika.
Okay.
Yeah.
Lini tutaona sura yake sasa? Alama.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza hilo swali, lakini mimi kiukweli kabisa nimeona nimwache yeye kwa sababu ana maamuzi yake.
Mm.
Pengine labda naweza nikampost afu baadaye asije akapenda. Ninachosubiri aanze kuongea, nitamuonyesha, unaona hii ni Instagram mtoto wangu. Hii Instagram nikikuposti.
Miaka 3 ijayo, 2 ijayo, sasa tasubiri hiyo muda wote huo.
Kuongea anaweza kaongea hata akiwa na mwaka mmoja, inategemea. Naambia mnaona mtoto wangu, hii ni Instagram. Vipi Instagram? Hii Instagram nikikuposti hapa wanakuona kuanzia Afrika yote, Marekani yote, Asia yote.
Eh,
Je, ungependa kuonekana kokote?
eh,
Atasema ndio, okay, tutamposti. Akisema hapana tutaacha. Kwa hiyo tunamwacha awe na uhuru wake.
au sio?